Saa za Afrika Mashariki, karibu sana katika taarifa za TV47 Matukio. Wakati huu tukufahamishe ni yapi yamejiri kutoka maeneo mbalimbali humu nchini. Wanakwetu wananiita Joash Onsare na karibu tukujuze. Zaidi ya vijana 7,000 katika kaunti ya Kisumu leo wamenufaika kwa fedha za mpango wa Nyota Fund. Hafla hiyo imehudhuriwa na Rais William Ruto. Mpango huo unalenga kuwawezesha vijana kiuchumi kupitia ufadhili wa biashara na miradi ya kujitegemea. Tuungane sasa na mwanahabari wetu Laban Shikokoti kutoka Kisumu atujuze mengi zaidi. Shikokoti.
Na bila shaka nipo katika uga wa michezo wa Mamboleo hapa jijini Kisumu, na leo hii rais amezuru eneo hili kuhakikisha kwamba anawapa vijana zaidi ya 8,000 pesa za Nyota Fund kuhakikisha kwamba wanajikimu kimaisha na vilevile kuanzisha biashara yao. Hapa kaunti ya Kisumu ni vijana zaidi ya 2,000 ambao watanufaika na mpango huo, lakini vijana 8,000 kutoka eneo la Nyanza wameweza kukongamana eneo hili kuhakikisha kwamba wanapokea hela hizo ili kuwasaidia kujiinua ama kujiimarisha kiuchumi. Hapa ninao tu baadhi ya vijana ambao wameweza kuhudhuria hafla hii. Labda tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Irene kutoka Kisumu County. Kwa sasa hivi mimi ni mtu wa two term na tunashukuru sana kwa president kutuletea hii Nyota. So tunaomba kama sisi wasichana wadogo, jamani, atuletee pia NYS. Tutamshukuru sana tukipata kazi. Ni hayo tu.
Asante sana. Labda hebu songee karibu, hebu tueleze tu, kuna vijana zaidi ya 8,000 katika eneo hili la Nyanza wameweza wanapokea hela za Nyota Fund. Anza kwa jina lako.
Mi naitwa Mary Atieno Miyoi, mkaaji wa Kisumu, Obunga Settlement. Mi naona siku ya leo ni mzuri sana kama vijana zetu, wasichana zetu, youths wanapokea pesa. Sasa mi naomba tena ingine wapate kazi. Kuna youths wengi wana kazi na watoto wamesoma. Sasa tunaomba Mzee Samuel Ruto atowe tena kazi ingine, wakina youths wapate tena sasa, hata wamama wadogo.
Hata wamama, hata sisi wamama tukumbushwe, atukumbuke sisi
Mi naona ni mzuri kama leo, naona ni mzuri. Kuna wenye walikuwa wana kazi, lakini siku wa leo wamepata pesa ya kufanya hata biashara dogo dogo. Naona mzuri sana. Thank you.
Asante sana. Ndugu, hebu jongea tu karibu. Pia wewe tueleze hizi pesa mnazipokea mtazifanyia namna gani? Mnazifanyia nini?
Kwa majina ni Steve Ochieng, natoka Kisumu ndio, lakini nasoma Aldai. Hiyo mimi nimekuja hapa ni represent Nandi, unaona? Sasa mimi kama Gen Z nimeamua nitoke kule cause mimi ndo najilipia school fees, unaona? Nikuja ni fight haki yangu, si ndio? Sasa nimekuja hapa ni waji kila mtu wawe together, si ndio? Alafu kila mtu awe na amani, si ndio? Mimi nitarudi hapa kiongozi, kama ni kiongozi nitapata. I want to begin by saying that acha ni wache Tom Ojienda ingie, then ingie governor.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana. Asante sana. Na bila shaka mpenzi mtazamaji, kama ulivyoona, hawa ni wakazi katika eneo hili la Kisumu, wakiwa ni mojawapo ya watu 8,000 ambao wanapokea hela hizi siku ya leo kuhakikisha kwamba wanajiinua kiuchumi. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Nam, shukran sana Laban Shikokoti kutoka kaunti ya Kisumu ukizungumza na vijana kuhusu mpango wa Nyota, na ni mpango ambao mtazamaji, Rais William Ruto anaendelea kuuzindua katika maeneo mbalimbali humu nchini. Tuangazie mengine. Baadhi ya wazee